Uwinguni ulipo mama, utufikishe na sisi. Uwinguni ulipo mama, utufikishe na sisi. Sisi wana wako twakulilia, tusikilize utuokoe. Uwinguni ulipo mama, utufikishe na sisi. Uwinguni ulipo mama, utufikishe na sisi. Tunaposhindana na Ibilisi, utupe neema ya kufaulu. Uwinguni ulipo mama, utufikishe na sisi. Uwinguni ulipo mama, utufikishe na sisi. Mama wa Muumba, tusimamie, utukingie maovu yote. Uwinguni ulipo mama, utufikishe na sisi. Uwinguni ulipo mama, utufikishe na sisi. Nguvu za shetani zatuzunguka, mama mwema wetu saidie. Uwinguni ulipo mama, utufikishe na sisi. Uwinguni ulipo mama, utufikishe na sisi.
Wapendwa wana wa Mungu, ni mimi Padre Joachim Lipanga wa Jimbo Katoliki la Mbinga. Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu Alhamisi ya juma la kwanza la Majilio mwaka B. Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 26 aya ya kwanza mpaka ya 6. Somo letu la pili la Injili linatoka kwa mwinjili Mathayo sura ya 7 aya 21, aya 24 mpaka 27. Siku ile Yesu akawaambia wafuasi wake, si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye, atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Neno la Bwana. Ndugu watazamaji wa TBC1, Injili ya leo umuonesha Yesu akiainisha makundi mawili ya wafuasi. Kundi la kwanza ni lile la wale wasemao kwa mdomo tu, Bwana Bwana. Kundi la pili ni lile lifanyalo mapenzi ya Baba wa mbinguni. Kundi hili la kwanza ni kundi la maneno maneno tu. Watanzania husema maneno matupu hayavunji mfupa. Yesu leo analitahadharisha kundi hili akisema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni. Yesu hapa anawataka wafuasi wake waishi imani yao kwa matendo, kwani imani bila matendo imekufa. Matendo yako mema ndiyo yatakayokushuhudia mwishoni. Na huko mwishoni hatuwezi kuazimana matendo mema kama tunavyoazimana pesa na vitu vingine. Kila mmoja atabeba mzigo wake. Yesu anawahesabu watu wa kundi hili kuwa ni wapumbavu wanaojenga nyumba juu ya mchanga. Kundi la pili ni lile linaloishi imani yake kwa maneno na matendo. Linasikia mapenzi ya Baba na kuyatimiza. Hili ni kundi aminifu. Tena linafananishwa na mtu mwenye akili ajengaye nyumba yake kwenye msingi wa mwamba. Tuzo la uaminifu wake kwa Mungu ni kuingia katika heri ya ufalme wa mbinguni. Ndugu yangu mtazamaji wa TBC1, sote tunapaswa kuzaa matunda mema tena ya kudumu. Hatuwezi kuzaa matunda hayo mema tusipounganika na Kristo Yesu, kwani sisi tu matawi na Kristo ni shina. Tawi lisipounganika na shina hunyauka. Imani yetu itafsiriwe katika matendo ya utume wetu wa kila siku. Imani yetu tuiishi. Tuige mifano ya maisha ya watakatifu, tuige mifano ya mashahidi. Yesu nasi atukute tunakesha. Imani bila matendo imekufa. Tumsifu Yesu Kristo.